Kwa habari za uhakika utazipata MPTV Online.
Anaitwa Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ni mwanamuziki ambaye zamani alikuwa anaimba nyimbo zake hello hello mabe, zinaenda vizuri tu, lakini baadaye akaona baada ya kizazi generation nyingine kuja ile yenye talent zaidi, akaona hizi hello hizi utakuwa mtihani hapa, bora niwe natukana tu.
Amepotea.
Nay, unaweza kuimba mziki bila kumtukana mtu. Kazi ya sanaa by definition ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyomo katika fikra za binadamu, sio kutukana watu. Sisi tulikuwa wapinzani, mliwahi kuona tunatengeneza sinema tunatukana mama, tunatukana viongozi wa nchi? Ni kukosa adabu, ni kama Heche, hawana adabu. Kwa hiyo sisi tunamwambia Nay hajachelewa. Wako hapa wenzake wakina nani, wakina Stamina, watamblash blush kwenye hip hop, atakaa vizuri. Arudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini kama hataki kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hip hop atatuambia Stamina, hip hop na nature, hip hop ni ukweli, si ndio? Yes. Nay haoni madaraja. Nay haoni SGR. Huyu Nay haoni mashule. Lini mmeona Nay kaimba wimbo anasema nchi yetu Tanzania ina shule za kutosha? Lini mmeona? Maana yake mziki wake una hila. Haya naweza kuyasema mimi tu, kwa sababu mimi na yeye tunaweza kuongea lugha fulani ambayo mnaelewa nyinyi. Yaani mimi sio mtu ambaye utaniambia, "Oya, unaniambia nini?" Nitakwambia unasemaje mkubwa. Tumalize mtu mbili ama unataka mobu? Kwa sababu kuna wakati wa vijana wanatakiwa tuambie lugha wanazozitaka. Yaani sisi sio mafala kumuunga mkono rais. Mmekimbia nchi, nyumbani kuna vita. Waliofanya mkimbie wapo. Na leo wapo wanamtukana mama. Ndugu zangu, ni aibu. Tunaposema asante mama tunamaanisha. Leo tunavyozungumza hapa kwa kuhitimisha, Chadema wameshindwa hata kufanya mkutano wa baraza kuu, hawana hela. Mukaandike hilo waandishi, hawana hela. Mimi si niko ndani. Sasa wanaulizana, jamani, tukamuombe Mbowe radhi, mliyesema mwizi tena ametukanwa yule baba nyinyi. Lakini hii ndio dhambi ya kumtukana rais bila hatia. Mungu akawapiga upofu, akaanza kutukanana wenyewe kwa wenyewe, hawana mzigo. Sasa hivi imekuwa kama timu ya Kauzu, ile timu ya Ndondo Cup. Tunapigiwa simu, oya Jimmy, hujalipa ada. Sasa chama gani hicho? Tutaendeshaje chama kwa kupigiana simu? Mi juzi nimeona please call me namba ya chama. Please chama. Nikapiga, kuna nini? Ndugu yangu, ada hujalipa miezi mitatu. Nikataka kuambia naondoka, nikaona nitawashtua. Nikamwambia nisubirini Ijumaa, yani kesho ndio nitalipa. Kwa hiyo kwa kumalizia kabisa ni washukuru waandishi wa habari. Sisi ni mabalozi wa mama. Tunakwenda nchi nzima kuanzia mwezi wa tatu mwanzoni kulieleza taifa hili makubwa aliyofanya mama. Lakini tunaenda kukutana na mabalozi wetu nchi nzima. Mahali popote Tanzania mabalozi wa mama mlipo, muelewe kwamba headquarter sisi ndio mabalozi wakuu. We are coming.